Mahindi na kahawa. Kahawa mnauza bei nzuri sana. Niwaombe sana, pesa zile tusichezee ngoma zikaisha. Pesa tuweke akiba kwa mambo ya baadaye, sawa eh? Pesa tuweke akiba, tutanue mashamba zaidi. Leo tunatoa ruzuku, mbele huko pengine tutasema sasa wakulima jitegemeeni, na ndio maana tunatafuta bei kubwa za mazao yetu, mahindi, kahawa na mazao mengine, ili wakulima muweze kusimama vizuri na huko mbele muweze kujiendesha wenyewe kupitia vyama vyenu vya ushirika. Tunajua changamoto za vyama vya ushirika. Waziri wa Kilimo ameshazunguka, ametoa ufafanuzi mzuri sana pale Mbinga mjini, lakini pia kule halmashauri ya Mbinga DC ametoa ufafanuzi mzuri sana wa mifumo na mambo ya kuja kulipana, jinsi tunavyokwenda kuyarekebisha. Ombi langu kwenu wakulima, naomba msimame imara. Tumeleta mtandao wa manunuzi ya mahindi. Naomba kauzeni kwenye mtandao wa serikali. Msije mkatoa mahindi mkaumizwa, mtakuwa mnajiumiza wenyewe. Serikali kuwaonea huruma imeleta mtandao wa ununuzi. Sasa mkaenda kuuza kwa walanguzi, mnajidhulumu wenyewe. Maana nina taarifa kwamba watu wanakuja huko wanawapa shilingi ngapi? 300 kwa kilo. Wakati ukaenda ukiuza serikalini NFRA unapewa 700 kwa kilo. Sasa hiyo ni kujidhulumu mwenyewe. Serikali imeleta manufaa mazuri kwenu, yatumieni.